Ya mafuvu. Nchini Bolivia watu huchimba makaburi ya ndugu zao waliofariki huko miaka ya nyuma. Wanatoa mafuvu kisha wanaishi nayo nyumbani. Sijajua ni kwa sababu ya uchungu ama ni nini, lakini leo nitakujuza hapa hapa katika Simulizi na Maajabu, kisa na mkasa cha historia hii. Tafadhali bonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele kuwa mtu wa kwanza kupata simulizi na maajabu ambayo kila siku nitakuwa kinara wa kukujuza. Ni kila Novemba 9 kuna sikukuu maalum inaitwa sikukuu ya mafuvu. Wanayatoa mafuvu hayo na kuyavisha kofia, miwani na hata kuyavutisha sigara ama tumbaku. Siku hii wao wanaita Dia de los Natitas au Day of the Skull, wakimaanisha kwamba ni siku ya mafuvu ambayo hufanywa na jamii ya watu wanaoishi katika mji wa La Paz huko nchini Bolivia. Kila ifikapo Novemba 9 kila mwaka, mafuvu huonekana yakiwa yamepambwa maua, yamevalishwa miwani, kuvalishwa kofia na hata kuwekwa kama yanavuta sigara ama tumbaku. Na hili ni tukio la kimila ambapo kila ikifika siku hii wanawake huonekana wamebeba mafuvu ya watu waliokufa kwenye visanduku vya mbao, plastiki ama vioo, hukusanyia pembezoni mwa makaburi na kuanza kuyapamba mafuvu hayo ambayo huwa yametunzwa nyumbani mwao kwa muda mrefu sana. Watu katika mji huu wanaamini kwamba binadamu ana roho saba. Baada ya kufa roho moja inabaki roho nyingine kwenye mifupa, wakati roho nyingine zikienda mbinguni baada ya mtu kuzikwa. Baadaye wanarudi kuchimba na kisha kuchukua fuvu na kwenda kulitunza nyumbani. Inaelezwa kuwa kama fuvu halitaheshimiwa linaweza kuleta mikosi na laana katika familia hiyo. Mbali na kuleta mikosi, pia inaaminika kuwa kama fuvu litaheshimiwa vizuri, linaweza kuleta baraka na mafanikio makubwa katika familia yako. Unaweza kuliomba fuvu kitu fulani kwa imani na ikatokea kweli. Kila ifikapo Novemba 9 ya kila mwaka, mafuvu hayo hutolewa ndani na kupelekwa kanisani kuombewa tena, na baadaye hupelekwa makaburini huku yakiwa yamependezeshwa vizuri. Unaweza ukaamini kwamba marehemu wanaweza wakageuka kuwa binadamu wa kawaida na wakatoka katika hali ya ufuvu na kuwa binadamu wenye ngozi zao nyororo, ngozi nzuri kama ilivyo mimi na wewe mpenzi mtazamaji, kwa kuvishwa kofia, miwani na maua mazuri yenye kuvutia, na pia kuvutishwa sigara ama tumbaku, na hata kukodiwa wanamuziki mbalimbali wa jadi ili wafanye show, baadaye hurudishwa ndani mafuvu hayo. Katika nchi hiyo ni moja kati ya sehemu ambayo mafuvu yanaheshimika kutokana na mila na tamaduni zao, lakini bila kusahau desturi ambayo kila siku hadi siku inazidi kuboreshwa na kuzidi kufuatwa. Shukrani sana, na hii ni Simulizi na Maajabu. Kila siku nitakuwa ni mtu wa kwanza kukujuza na kukuletea simulizi mbalimbali ambazo ni za kustajabisha na usizokuwa unazifahamu. Cha msingi ni wewe kubonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele kuwa mtu wa kwanza kuhabarika nasi.